Wakanda, umeanza kwa kusikitika kwanza kwenye bilioni
Semaga ile wanasemaga da.
Nenda hiyo ukisikia. Ukisikia tayari.
Unajua kuna ile da unaifanya mara moja afu kuna ile unairudia mara tatu. Da. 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 Ndio hii.
Ushahidi huu hapa, sio sisi, sio maoni yetu.
Zuri tunaongea kwa ushahidi wa CAG.
CAG katupa hapa details kamili ambazo zilizoonekana na zipo wazi. Na miongoni mwa watu ambao sometimes tumekuwa tukijudge mambo sijui ukarabati sijui imekuaje nini na nini, unakuta hauendani na maybe na pesa ambayo inakuwa imetajwa, yani pesa inakuwa ni kubwa kuliko ambacho vinaenda kutajwa. Lakini hiki leo, huu ni udhaifu. Yeye mwenyewe amekiri kabisa kwamba huu ni udhaifu. Shida inakuwa wapi? Ni mtukati ama wahusika wanaopeleka hii budget?
Uzuri ukimsikiliza CAG amekupa thamani halisi ya ujenzi. Kwa ina maana budget ndio hiyo, si ndio? Hiyo ndio budget ya thamani halisi ya ujenzi.
Ndio.
Inawezekana ndio ikawa budget, initial budget. Kuna ile initial budget na final budget. Initial budget zinakuwa ni hizi budget za mwanzo ambazo huwa zinafanyiwa tathmini na huwa zinabadilika kulingana na factors nyingi. Kuna factors ya influctuation, mabadiliko ya kifedha, uchumi, unajua kuna mfumuko wa bei wa baadhi ya vitu. Inawezekana sementi mlipigia hesabu 6,000 lakini mwaka unaofuata sementi ikauzwa 40,000. Kwa hiyo kuna hizo influctuation ambazo huwa zinafanya budget ibadilike, lakini ongezeko la zaidi ya 100% ni kubwa sana kupitia factor ya influctuation.
Of course.
Lakini tukija kutafuta hoja nyingine ndogo ndogo ambazo unaweza ukazihusianisha na kauli aliyoitoa CAG, unaenda moja kwa moja kwenye matumizi mabovu ya madaraka ama kushindwa kusimamia vizuri miradi.
CAG, yes. Madaraka.
Mchezo ni sehemu moja hapo ambayo jana tulikuwa tunazungumza Brain. Michezo ni sehemu moja ambayo inaenda kuzalisha ajira nyingi sana, lakini usimamizi mbovu wa miradi ya kimichezo unapelekea michezo kuto kuzalisha ajira namna ambavyo ilipaswa kuzalisha. Kwa nini nimegusa hivi leo? Huu ni mfano mmoja mdogo tu wa viwanja ambao CAG ameugusa.
Ndio.
Kwa ina maana kupitia hiki kiwanja kimoja tungeweza kutengeneza kiwanja kingine.
Ameugusia. Kingine.
Hiki yani kama hiki.
Hiki kimoja.
Yes, hiki kimoja.
Kwenye hizo bilioni ngapi? 330 na ngapi hizo?
Yes, ina maana tungeweza kutengeneza kiwanja kingine tena.
Kingine.
Ambacho kiwanja kingine kilikuwa kinaenda kuzalisha ajira nyingine ambazo ajira hizo labda zingekuwa za mafundi ama vingine.
Nyingine, yes.
Kingetupunguzia pia na gap la viwanja.
Yeah, kingepunguza gap la viwanja vya AFCON. Lakini tukiachana na hapo Brain, fedha iliyopotea kwenye mradi mmoja ilikuwa ni fedha ambayo inaweza ikaenda kuthaminisha mchezo mwingine kwenye taifa letu.
Taifa letu, okay.
Jana tulikuwa tunazungumza basketball.
Issue ya basketball, that's it.
Yeah, yani kama una kiwanja cha football ambacho kina cost zaidi ya bilioni 100, it means kupitia bilioni 100 nyingine tungeweza kutengeneza arena kadhaa za basketball.
Ndio.
Inawezekana mbili, hata kama ingepatikana arena moja ya basketball, tayari tungekuwa tuna arena kubwa tu. Rwanda wana arena moja ya basketball.
Oh, sahi.
Lakini Rwanda waliwahi kuhodhi BAL kwa arena hiyo hiyo moja ya basketball. Walihodhi BAL, I think ni walikuwa ndio edition ya kwanza ya BAL.
Edition ya kwanza ile, yes.
Walihodhi Rwanda kwa sababu tu walikuwa wana arena. Lakini kwa ukubwa zaidi, kukosekana kwa usimamizi mzuri kumefanya taifa letu leo hata uwanja ambao tunaupigia kelele hapa, licha ya kwamba bajeti yake imeexceed kwa zaidi ya 100% mpaka leo hujakamilika. Nakumbuka niliset tarehe na tarehe ile nilikuwa na refer leo, nimeiona hapa, ilikuwa wasema Julai 25, si ndio?
Tarehe nakumbuka. 25. Kwamba watasubmit kwamba kila details zote zilikuwa zishakamilika uwanja, yes.
Ipo set kwenye simu, watasubmit uwanja. Lakini ukija kuangalia licha kwamba wame exceed budget kwa zaidi ya 100%, ila bado uwanja haujakamilika.
Haujakamilika.
Na hii si mara ya kwanza, hii imekuwa ni kelele ambayo watu wamekuwa wakipiga miaka na miaka. Nakumbuka ilipotajwa budget ya Benjamin Mkapa, watu walishika vichwa kwamba mbona kwenye ukarabati, mbona ukarabati una cost fedha nyingi sana.
Kwenye ukarabati.
Kwa bahati mbaya, kizazi cha hivi sasa ni kizazi cha kuhoji.
Yeah.
Yani I think watu wanatakiwa kufahamu sasa, viongozi, wanasiasa, wasimamizi wa miradi, watengeneza miradi na kila mtu anatakiwa kufahamu kwamba kizazi tulichonacho hivi sasa ni kizazi cha kuhoji.
Lazima wa question.
Watu wana question. Na ni kizazi ambacho kina elimu. Yawezekana kisiwe kina watu ambao Wamesoma sana ma masters lakini wana elimu. Yani wanajua kwamba hiki hapana.
Wana elimu
Sasa hivi udanganyi watu.
Hiki ndio. Yani sasa hivi watu hawadanganyiki kirahisi.
Wadanganyike.
Kiasi kwamba mtu ukimtajia figa anashtuka. Kwa nini atashtuka? Kwa sababu exposure ipo. Yani mimi leo niko zangu Iringa pale. Kuna kijiji kinaitwa Kilolo.
Ya Kilolo, yes.
Najua uwanja wa Amaan Complex umefanywa karabati shilingi ngapi.
Sasa.
Najua kwa sababu either nimesikiliza kwenye vyombo vya habari ama nimesoma kwenye social media ama nimemsikia kiongozi kutoka Aman akitoa taarifa rasmi kwamba uwanja wa Amaan Complex umefanywa ukarabati kwa kiasi fulani.
Ametoa taarifa rasmi kiujumla.
Ukarabati nitauona kwa sababu nitaangalia TV, nitaona michezo inachezeka pale. Sasa huu ukarabati ni mzuri, kumbe uwanja umesimama hivi na umekuwa mzuri hivi kwa budget nzuri tu, budget ya kawaida. Lakini utakapokuja kuniambia mi budget ya uwanja mwingine ni mara mbili au mara tatu ya budget ya uwanja wa Amaan kwenye ukarabati, halafu nikiutazama ukarabati kwa macho sioni kinachokarabatiwa.
Hauendani.
Kila siku uwanja mtaufungia, mnaufungulia, mnaufungia, mnaufungulia.
Mtafungia, fungia.
Mwisho wa siku lazima nianze kuhoji kwamba kuna nini kinachoendelea.
Mfano hilo unalolizungumzia, Alhamisi ya Julai 27, 2023 ilitangazwa kwamba bilioni 31 kwa ukarabati uwanja Mkapa. Serikali inasema kwamba inatarajia kutumia bilioni 31 kwa ajili ya maboresho ya miundombinu ya uwanja Benjamin Mkapa ambao walidai kwamba kuanza mwaka huu na kumalizika Julai mwaka ujao. Sasa 23 maana yake 24 huo umekamilika.
Ni 24 na bahati tuko 24.
Leo tunazungumzia 26.
Na bahati mbaya brain, sio sisi ambao huwa tunawapa deadline wa viongozi, wala sio Eben hapa wala sio Nsajigu.
Of course.
Ni hao wenyewe wanasema bwana deadline ya ukarabati ni siku fulani.
Siku fulani.
Lakini mwisho wa siku deadline zinafika, zinapita, zinaongezwa nyingine, zinapita, zinaongezwa nyingine, zinapita. Kwa hiyo kizazi tulichonacho hivi sasa hakidanganywi kirahisi.
Si rahisi.
Yawezekana hakizungumzi kwa ukubwa pale ambapo kinaona mapungufu ama kinaona walakini, lakini watu wanatakiwa kufahamu kwamba ni kizazi ambacho kitahoji. Kuhoji kwa budget ya hivi viwanja hakujaanza leo.
Sawa sawa.
Yaani siku wanatoa tu kwamba uwanja wa Arusha utajengwa kwa kiasi fulani, watu wakahoji.
Sawa sawa.
Nakumbuka majibu yalikuwa very simple kwamba mwaki watu walikuwa na relate uwanja wa Arusha dhidi ya uwanja wa Benjamin.
Wa Benjamin Mkapa.
Waliambia Benjamin at that time 2004 ule ulijengwa kwa bilioni 54.
Yeah.
Lakini huu wakasema bana muda umepita, fedha imeongezeka thamani, sijui vitu vimepanda bei na nini, mfumuko sijui bla bla bla, zikawa nyingi. Wakasema okay, tutasubiri tutafika. Lakini sasa mwisho wa siku yale ambayo watu walihoji wamekuja kujua leo kwamba kumekuwa kuna ongezeko la 100%.
Yeah, of course.
Yaani bora ingekuwa hata 5, 10, 15 utaelewa.
81.
Lakini asilimia zote hizi ni kubwa sana bana brain.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba viongozi sasa hivi wanatakiwa kujua kwamba wanakiongoza kizazi ambacho kina elimu, kizazi ambacho hakidanganyiki kiwepesi. Hivyo hii miradi ambayo ya michezo ni miradi ambayo wakihendo vizuri ina uwezo mkubwa sana wa kupunguza changamoto za ajira kwenye taifa hili.
Ya michezo. Okay, tumekuwa tukilalamika sana Eben issue ya pitch, viwanja. Tutakuja kuwasikia pia Yanga akizungumzia kwamba changamoto kubwa pia muda mwingine imekuwa ni viwanja kutokana na mvua mbalimbali ambazo zimekuwa zikinyesha kwenye of course ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama hesabu ilikuwa ni bilioni 187, iliyoenda kuonekana kusainiwa ni bilioni 338.45, si ndivyo? Ni 4554. Manake ukitoa pale inasalia bilioni 151.54. Hii tungeweza kukarabati sijui CCM Kirumba Mwanza, Azam wamelia pale, Sokoine Mbeya wamelia pale, hata vitano
Hapo tungerekebisha viwanja hata vitano hivi. Yaani
Vitano vyote
kwa kutengeneza pichi tu ile eneo la
quality.
pitch, yani kwenye pitch
kuchezea tu.
Tungeenda Sokoine,
vyote.
Vyote vinavyosalia vyenye changamoto.
tungeenda Dodoma.
Yani tungesema kwamba hii hela iliyoongezeka turekebishe pitch tu labda na dressing room, viwanja vyote nchini,
Pitch. Tuachane na dressing room. Mimi nataka eneo la kuchezea
Kwa sababu
eneo la kuchezea vyote na vya nyongeza pengine
ambalo ndio lina changamoto. Mmepiga calculation kwamba zile nyasi zinagharimu kiasi gani? Kwamba tungefikia hapa
brain mfano
kama kwa Mkapa inatumia bilioni 30, huwezi niambia Sokoine inafika 30.
31.
Tena Mkapa 30 ni uwanja mzima.
Okay.
Sisi sio
Uwanja mzima.
Yani hapa ina maana umebadilisha viti, umepiga rangi, kuna issue za umeme, umeweka maji, pichi, sijui umemaliza, umeenda dressing room, umetoka dressing room umeenda kwenye madecoration mengine,
viti pitch umetengeneza.
Of course.
umebadilisha mpaka taa.
Ile ya Sokoine kuniambia tipa 20 za mchanga.
Ndio bilioni 80.
Wewe chama sia.
Ambayo tipa moja inaenda labda kwa 40,000
Hata milioni hatutumii pale.
Yani kwa approximation
50,000. Eneo la pichi tu.
wakati nakumbuka ule CCM Samora at that time, wakati unafanywa maboresho, watu waliokuwa na push hawakuvuka kwenye milioni 100.
Ndio. Walikuwa na push ile hivi.
Waliokuwa na push hawakuvuka kwenye milioni 100.
Kwa hiyo tufanye makadirio milioni 200, 300, 300.
Yes, yani Tuongeze milioni 150.
150, 500
Tuwape ofa tu 500.
Yeah.
Tunajenga viwanja hata 15 nchi, yani tunarekebisha.
eneo la kuchezea.
La kuchezea.
Eneo la kuchezea. Maana unajua kwa nini nimekwambia hivi Brain?
Sasa kwa ndio.
Kwa sababu ule uwanja kwenye lile eneo la kuchezea udongo ulisafirishwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, na pana distance kubwa sana, udongo unaenda kufuatwa kijijini huko.
Kijijini, yes.
Ndio kaja ukapandikizwa pale. Nyasi zile pia zilisafirishwa kutoka nje ya nchi huko, wakaja wakapandikiza nyasi. Kwa hiyo hapa nimekupa hizo thamani ya usafirishaji, kila kitu.
Kila kitu
Tufanye milioni 200.
200.
Hapo ipishi tu.
Bado viwanja vingi sana vitaboreshwa.
Vyote na nyongeza.
Eben, manake hapa serikali yenyewe imejivua gamba kwamba bwana, sisi tumejaribu kuendana na watu wa mahitaji ambayo walikuwa wanayazungumzia, lakini tulichokuja kukibaini baada ya ukaguzi kufanyika ni vitu viwili tofauti katika utekelezaji, si ndivyo?
Naam. Tekelezaji. Yes, yes.
Hii ina maana gani sasa? Je, baada ya hii ripoti wahusika ni akina nani na hatua zipi zinaweza zikachukuliwa, ama tusitegemee pia hatua yoyote ikichukuliwa? Ripoti ishatolewa
Unajua problem unapeleka kwenye mamlaka.
mamlaka,
Maanake kama tulikuwa tunalalamika muda mwingi,
maanake Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo pia imeagizwa hapa,
maana tulikuwa tunalalamika mara nyingi hapa, moja ya shida ambazo zinakwamisha maendeleo ya kisoka kwenye miundombinu ni fedha.
Of course.
Sasa tumekuja kupata ripoti kumbe fedha zinatoka. Na maana yake sasa hatuwezi tena walaumu wanaotoa fedha. Maana yake tunaenda kuwalaumu wale ambao wana jukumu la kwenda kutekeleza hivyo vitu.
La kutekeleza.
Sasa kwa sababu unaangalia nchi yetu ilivyo, matakwa ya kimashindano yamekuwa mengi, sio tu kwa mpira wa miguu. Tumekuwa tunaandaa hata mashindano mbalimbali ya wadada, vijana. Miaka ya nyuma tu hapa hata haijapita miaka kama 8 tumeandaa AFCON ya vijana, umeona riadha.
Riadha pia tumeona hizo.
Kwa hiyo ni maeneo ambayo ni nchi ambayo imekuwa busy sana swala zima la michezo. Na tunapata kidogo exposure pia. Timu zetu mbalimbali zinaenda nje zinapata majina. Kwa hiyo nchi yetu tayari imejulikana. Ukiachana utalii, ni moja ya nchi pia ambayo sasa hivi inajulikana kwa michezo kwa Afrika. Ni moja ya nchi ambayo eneo lake la michezo inakuwa kwa kasi. Kwa hiyo lazima vipaumbele viwe katika maeneo hayo. Kwa hiyo kama hatufanyii kazi vitu kama hivyo, mimi lawama zangu nitapeleka kwenye mamlaka husika, kwamba aidha ni hao TFF au ni wizara husika, inabidi wawajibike na vile ambavyo vinabidi vifanyike, kwa sababu tuko kwenye mazingira ambayo uhitaji wa hivyo vitu ni mkubwa sana.
Mamlaka. Ni mkubwa sana.
Ni nchi iko very busy. Yaani huwezi kufanisha Tanzania na Burundi. Huwezi kufanisha Tanzania na Uganda. Yaani tumekuwa tunapata matukio mara kwa mara. Yaani matukio yamekuwa yanapishana. Kwa hiyo kama bajeti inawekwa, fedha inawekwa, afu akifanyiki, basi kuna watu inabidi wawajibike na kile ambacho kinaonekana hapo. Maana hapo kuna uhujumu unafanyika ambao umefanyika.
Ambao umefanyika.
Maana kama uhujumu umefanyika, inabidi wajulikane kwanza ni kina nani wamefanya hicho kitu.
Ni akina nani?
Na ili kama nchi tujue what next. Kama wanabidi watoke position zao ijulikane, au
Hivi kuna watu washachukuliwa hatua kwenye matukio ya namna hii? Aliyewahi mtu kuchukuliwa hatua?
hivi je, issue ya Jamali Malinzi ilikuwa
Maana kwa kumbukizi zangu, of course bunge lenyewe hawawezi kujadili hii ripoti hadi mwezi wa 11.
Wapo ambao yani
Hadi mwezi wa 11 bunge tu.
Na hapo bado wanaweza kaisogeza tena mbele.
Maana ndio utaratibu. Bunge halina mamlaka kwa saizi kwenye kujadili.
Kuna yes.
Kwa hiyo hadi bunge la bajeti liishe.
Yes.
Kwa hiyo kikao cha Novemba tukutane.
Yani kwenye issue ya unasikia Brian?
Tunaweza tukasahau katikati hapa.
Kwenye issue ya uwajibikaji wa vitu kama hivi. Uwajibikaji unaanza kwanza kwako binafsi. Yaani kabla hata hujafika serikalini.
Ndio.
Uwajibikaji unaanza kwako binafsi. I think ni muda sasa watu wanatakiwa kufahamu kwamba uongozi wa sekta yoyote ile sio kitu binafsi, ni kitu ambacho unatakiwa kunufaisha kwanza umma kabla ya kuja kujinufaisha wewe binafsi.
Okay.
Ishu ya upigaji ipo dunia nzima. Ishu ya matumizi mabaya ya ofisi ipo dunia nzima, na haionekani kupata tiba leo wala kesho.
Dunia nzima.
Kwa sababu nikibaki na reference ya mpira wa miguu tu, tuachane na sekta nyingine, tubaki na reference ya michezo specific mpira wa miguu. Kila mwaka kuna kesi za viongozi wa mpira wa miguu kufungwa au kufunguliwa mashtaka kutokana na matumizi mabaya ya ofisi.
Mashtaka, yes.
Leo napozungumza yeye, kuna yule rais wa shirikisho la soka la Congo Brazzaville kaenda jela ni maisha.
Mfano Kongo. Maisha pamoja na ambaye wamecontain na issue ya familia yake, mkewe, wasaidizi wake, nini, ndani wote.
Kaenda jela maisha. Yes, isha mpaka familia yake huko ameenda kukamata, weka sukuma ndani wote. Na matumizi hayo mabaya ya ofisi ni ya mpira wa miguu.
yaani recent tu tumekuwa na kesi Rais wa shirikisho la mpira duniani.
Yeah.
Nani Sepp Blatter?
Duniani Sepp Blatter, Ahmad Ahmad.
Sepp Blatter. Hata Afrika pia si Ahmad Ahmad. Juzi
Ya, kwa hiyo issue ya matumizi mabaya ya ofisi kwenye mpira wa miguu yapo dunia nzima. Lakini kuna muda tunatakiwa sasa tuongeze integrity, uwajibikaji pia wa mtu binafsi.
Uwajibikaji binafsi sasa.
Hivi vitu ambavyo tunavifanya leo, vitu vinatakiwa viwe vya maslahi ya taifa. Yaani leo kitu ambacho watu wengi kinawaumiza ni kwamba mpira wetu upo kwenye tunasema upo kwenye kipindi cha kukua. Huu mpira haujafika huko ambako tunataka tufike.
Na kama
Bado
Sasa hatujafika.
kukua tunapata tupate support na
Sasa
hatujafikia hatua ya kurelax yani.
si tuoneshe uthubutu.
tupo kwenye ile zone ya kurelax. Yaani sisi bado tupo kwenye zone ya kukua. Kwenye zone ya makuzi watu wanataka kuona kasi ya ukuaji inaendana na fedha zinazotumika.
Sawa sawa.
Nchi hii mpira unatumia fedha nyingi sana brain.
Ya of course, nakubaliana naye.
Yaani utakapokuja kuzungumza mpira wa nchi unatumia fedha nyingi vibaya mno. Mheshimiwa Rais huwa anafaidisha timu zetu kwa goli la mama.
Huyo ni
Kuna kwaga kuna zile bonus watu wakiitwa Ikulu.
sahihi.
Kuna kwaga kuna bonus timu yetu ya taifa,
Mambo ya riadha haya sijui nini. Da sita tu atarudi
Kama
riadha.
hapa katikati hapo tutaona.
walivyofuzu 16 bora hapa.
Stars walifuzu 16 bora, bonus za kutosha.
Bonus.
Nakumbuka hayati rais wa awamu ya tano Daktari John Pombe Magufuli aliwapa watu viwanja.
Okay, JPM. Yeah.
Kwa hiyo mpira wa nchi unatumia fedha nyingi sana. Inawezekana michezo nchi hii ndo inatumia fedha nyingi kiukweli. Yaani inawezekana silinganishi labda na sekta nyingine, lakini mimi naamini michezo inatumia fedha nyingi.
Ni miongoni inawezekana fanya miongoni.
Ni miongoni mwa sekta inayotumia fedha nyingi sana. Lakini kasi ya ukuaji haiendani na fedha zinazotumika.
Haiendani na sawa sawa.
Kwa sababu leo tutapozungumza kwa mfano tu hii issue ya ujenzi wa uwanja, kama mtu anazidisha 81% kwenye budget ya ujenzi wa uwanja.
Sema hiyo nzito hiyo.
Imagine unajua
Bilioni 150. That's a lot of money.
sio milioni, ni milioni, ni bilioni
Bilioni 150.
Bilioni.
150 kwenye sekta ambayo inakuwa.
That's a lot of money.
Hizi bilioni 150 zingekuwa allocated kwenye mambo mengine.
Hapo unajenga academy ngapi?
Mchezo nyingi. Yani na tusio specific kwenye football sababu ule uwanja unaojengwa pale ni Olympic Stadium.
Of course, yeah, utakuwa na michezo mbalimbali.
Yeah, ule ni uwanja Olympic Stadium.
Yeah.
Olympic Stadium unahusisha michezo yote.
Yote.
Ina maana kutakuwa kuna indoors ambazo watu watacheza basket.
Yes.
Kutakuwa kuna indoors watu watacheza badminton. Kutakuwa kuna indoors watu watacheza volleyball.
Volleyball si
Kutakuwa kuna outdoor watu watacheza football. Kutakuwa kuna outdoor watu watakimbia riadha. Kuna ile ya kuruka. Kwa michezo yote pale ilikuwepo. Kwa hiyo imagine bilioni 81%, bilioni 100 na kitu huko zimeenda tu hivi.
81. Milioni 100, bilioni 151.54.
51 zimeenda. Hizi tungeamua kwamba sasa tunawekeza fedha inayotumika kwenye michezo iendane na kasi ya ukuaji. Leo hapa Tanzania tulikuwa either tungeamua kuselect michezo yetu kadhaa. Michezo ambayo Tanzania inakuwa ni mitatu. Mchezo wa kwanza unaokuwa Tanzania kwa kasi ya ajabu ni football.
Ni football.
Football inakuwa vibaya mno. Mchezo wa pili unaokuwa Tanzania ni boxing. Vibaya mno, boxing inakuwa mno Tanzania. Mchezo wa tatu ni basket. Hii ndio michezo mitatu ambayo inakuwa kwa kasi ya hatari. Kuna riadha itakuja.
Riadha ni kama imedumaa.
No, na riadha tunaweza tukaiweka, tuweke na riadha kama hiyo kwenye hiyo michezo minne.
Tunaweza kaiweka.
Uwekezaji ungefanywa hapa, leo tulikuwa tunazungumza vitu vingine vya ukubwa zaidi, kwa sababu kuna mataifa leo Afrika yanafahamika kwa michezo tu.
Mfano ukitaja tu Kenya, unajua riadha.
Yani ukitaja Kenya unajua riadha, yani ukitaja Ethiopia unajua ni riadha.
Of course riadha.
Yaani unawajuaga hawa watu wa riadha. Wamewekeza huko. Kwa imagine sisi kwenye hii michezo minne tungekuwa specific tunawekeza tu. Wana sasa kwenye fedha ambayo imeongezeka huko kwenye huu ujenzi wa uwanja, tungeallocate tu kwenye michezo, ondoa football, tukaallocate kwenye riadha, tukaenda kuallocate kwenye basketball, tukaallocate labda kwenye boxing, tukaallocate na kwenye mchezo mwingine wowote ambao tunaamini unakuwa. Leo mi kitu nacholia brain, na hata jana nilikwambia mchezo inazalisha ajira nyingi sana. Yaani hii leo tusingekuwa tunapigana kelele huku kwamba watu wana ajira. Michezo ni ajira.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hizi fedha zilizoongezeka huku tungethaminisha michezo mingine, leo tulikuwa tunaenda kupunguza changamoto ya ajira kwa kiasi kikubwa sana.
Watu wangepata ajira kule. Sawa sawa.
Jana tulikuwa tunapiga hapa hesabu, imagine tu kila shirika la serikali ambayo halina timu ya mpira, leo lina timu ya basket.
Yeah, basket, yes.
Yaani inakuwa tu ni sera ya taifa kwamba shirika la mpira, shirika lolote la serikali ambalo halina timu ya mpira leo na timu ya basket.
Na nimeona suggestion kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya kimichezo Dr.
Of course.
Paul Makonda akizungumzia issue ya mashirika haya ya serikali kuwa na timu
Yaani kwamba leo mfano
za ligi kuu ambazo pia zita contain wachezaji wazao watakaounda ligi ya wazao watupu.
au kuna hayo mengine, lakini kuna kile ambacho tulikuwa tunazungumza jana ni kwamba leo tukitafuta TANESCO.
Iwe na timu ya wawe na basket.
TANESCO makao makuu si hawana timu ya mpira wa miguu. TANESCO makao makuu wana timu ya basket. Ndio fedha hizo ambazo zinaenda kupigwa huko.
Allocate kiasi kidogo TANESCO hapa wewe na timu yao ya basket. Hapo umeshazalisha ajira ngapi?
Za kutosha.
Toka hapo nenda waambie bwana, sikilizeni idara ya maji, nyinyi hamna timu ya mpira wa miguu.
Na tuliweka wastani wa wachezaji 15 pamoja na watendaji jumla fike 30 huko Na 40, yes.
15 pamoja na tufanye hata 40. Tufanye 40. Ajira 40 shirika moja kwenye michezo tu. Hizo ajira 40 ulizozalisha hapo, kuna mashirika mangapi ambayo tungetengeneza timu nyingine za basketball?
Tupate timu 15 tu.
Tupate timu. Ukimaliza hapo, twende tukananili camp ya basket ya riadha.
Ndio.
Camp ya riadha per day. Camp moja ya riadha kwa mtu, kwa mwanariadha mmoja haikosti fedha nyingi, kwa sababu nilikuwa siku moja kuna mwanariadha tulikuwa naongea naye, anasema wakienda camp Arusha mfano, kwanza wanahitaji pikipiki.
So.
Pikipiki moja. Hiyo pikipiki inakuwa kama escort. Unahitaji kocha na mwanariadha, sehemu ya kulala. Umemaliza. Huyu mwanariadha utampa vifaa ambavyo ni vitu necessary. Ile pikipiki ni kwa mwanariadha anavyokimbia, kuna mtu anamescort nyuma. Ana monitor kasi yake inakuwa vipi inapungua vipi, ana monitor huyu mwanariadha na mapungufu gani kwenye mlima na kimbia vipi, ambapo anakuwa amepanda labda kocha na mtu mwingine, wanakuwa na mwescort yule mwanariadha. Ukiwekeza huku leo kuna wanariadha wangapi kwenye taifa?
Wa kutosha.
Wa kutosha. Kwa hiyo mimi naamini kwenye issue ya uwajibikaji, kwa sababu tu bado nchi hii hajawahi wajibishwa mtu mmoja vizuri kwenye michezo, watu wanazidi kucheza.
Au mfano
Aliwahi kuwajibishwa na Jamal Malinzi, lakini hakufika mpaka huko mwisho.
Yes.
Ila akipatikana mtu wa mfano au wakipatikana watu wa mfano wakawajibishwa ipasavyo, mbona huku kwingine hatusikii upigaji wa aina hii kwenye michezo tu?
Asilimia 81 nyingi sana ndugu zangu.
Hizi fedha ni nyingi. Ndio maana mwanzoni kabla ya kuanza kuchambua nilisema
Nyingi sana bwana.
Hiyo pesa inaniuma sana.
kama ni Tanzania inauma.
Kodi zako hizi.
150.
150.
Mimi nikinunua hata mkate nakatwa kodi.
Parefu sana ndugu zangu,
Nikinunua mkate nakatwa kodi. Alafu mtu simple simple na kuongeza
150.
150 parefu sana bwana.
asilimia.
Alafu leo unakuja kusikia mchezaji analalamika sija hajapewa posho, alafu kuna hela kama imepotea.
Sio posho.
Mimi
Kwa mfano hii hela ya uwanja leo, kuna mchezaji anaitwa Gerard Mdamu.
Mdamu Matias, Gerard Matias Mdamu.
Unamkumbuka Gerard Mdamu? Gerard Matias Mdamu. Alipata ajali akiwa anaitumikia timu.
Polisi Tanzania wakati wametoka mazoezi, wanaenda mazoezi, wametoka mazoezini.
Yes. Wametoka mazoezini wanarudi camp, akapata ajali. Maskini Mungu ndo kali yake imeishia pale.
Of course.
Hizi fedha ungelipia bima wachezaji wangapi?
Wa kutosha tu.
Kutosha. Leo Gerard Mdamu labda Mwenyezi Mungu akamsaidia.
Na kesi ya wakati ule kwa inaonekana ni bima.
Yes, issue ya Gerard Mdamu ilikuwa bima. Mpaka baadaye wakaanza kujitokeza wadau sasa.
Yeah, so.
Kumbe kuna mtu huko anasubiri kupiga fedha za uwanja. 81% alitaka kuongeza.
Sema hiyo hela nyingi hiyo.
Nyingi, nyingi sana.
Wamepiga parefu sana bwana.
Hiyo mtu akiweka mfukoni, hiyo kweli generation
Parefu. Ligi ya basketball ya taifa haifanyiki vizuri. Ligi ya basketball ya taifa ina kwama kwama kila mwaka, zinaenda timu chache. Ukiuliza unaambiwa mkoa wa Mbeya umejitoa, umeshindwa kusafiri au umekosa fedha ya kuhudumia kambi. Ukiulizwa pia Kigoma bwana wameshindwa kusafiri, wamekosa fedha ya kuhudumia kambi. Kumbe kuna chuma huko kinaongeza bilioni 110, bilioni 150.
Mashindano yanapigwa Dodoma hapo, timu taifa zima lina timu 7 tu sasa.
La timu 7 8 zikizidi sana 10 na kitu. Hapo umejumlisha wanaume na wanawake.
Taifa zima.
Unakuta una timu labda 20. Yaani zote, yani mikoa yote tulionayo Tanzania sijui mikoa 30 na ngapi. Unakuja kujumlisha unakuta timu 20 wanaume na wanawake hapo umecombine. Wakati tulitakiwa tuwe na timu zaidi ya 60 huko. Kwa hiyo unajikuta kwamba uwajibikaji wa watu umekuwa mdogo. Kwa hiyo kwenye hii issue ya uwajibikaji brain, wakipatikana watu wa mfano wakawajibishwa ipasavyo, fedha inayotumika kwenye mpira wa miguu itaendana na kasi ya ukuaji wa hii michezo.
Ndio. Anyway, wewe mtazamo wako ni upi bwana baada ya siku ya leo CG kuzungumzia ishu nzima ya hali ya uwanja ya kile ambacho kilichotokea kule Arusha? Tukupe tu updates ambacho kimeendelea kuzungumzwa na kinachoendelea kutajwa hapa kutoka kwa CAG. Nilikuwa naona hapa Msajigwa kama vile anataka kushare na sisi, baadaye ameamua kukaa mbali kabisa.
Mimi sijawahi kumuona Nsajigwa anasikitika kama leo. Nsajigwa akasikitika sana. Hawezi hata kuongea, mwangalie Nsajigwa.
Kasikitika sana. Yes, kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu,
Kuna vitu nilikuwa najiuliza. Kuna vitu nilikuwa najiuliza.
Pole kwanza, pole kwanza kwa upigaji.
Unajiuliza nini?
Wao ni sio watu. Nilikuwa najiuliza sio watu.
Wauni sio watu. Maana unajua
Miaka kama 4 iliyopita kuna bajeti ilisomwa na waziri mmoja wa michezo, jina lake imenitoka lakini mtanikumbusha. Alitaja viwanja 7 ambavyo vinatakiwa kufanyiwa marekebisho kwenye mwaka wa fedha ambao ulikuwa unafuata. Kwenye hivyo viwanja 7 kulikuwa na viwanja 5 vya ambavyo ni vya serikali, Benjamin Mkapa na Uhuru, na viwanja 5 vya Chama cha Mapinduzi. Hivyo 5 vya Chama cha Mapinduzi, moja wapo ilikuwa ni CCM Mkwakwani, CCM Kirumba, lakini pia CCM Sokoine Mbeya na vingine vinafika vitano. Lakini tangu hiyo bajeti imesomwa kama sio 21 22 basi ni 20 21. Tangu imesomwa mpaka leo hii ni viwanja viwili ambavyo viliguswa. Labda na ule wa Mkwakwani ambao pia na yeye baada ya miezi kadhaa marekebisho ukaonekana pia haufai, ukarekebishwa tena.
Na Mkwakwani Nsajigwa ilikuwa ni fedha ya shirikisho.
Kwa haikuwa ya kutoka serikalini.
Mkwakwani ilikuwa ni shirikisho.
Ya, naonekana najiuliza kama
Sababu shirikisho huwa lina mandate ya kuboresha uwanja. Kama unakumbuka walishaiboresha nani Kaitaba.
Kaitaba ya.
Ilikuwa chini ya Jamal Malinzi. Iliboreshwa tu wao wenyewe shirikisho na kuboresha.
Kwa hizo pesa ambazo mmenitajia hapo ambazo zimezidi bilioni ngapi? 100
150.
151.
150. Maana yake vitano vingerekebishwa. Pia angejenga na vingine inawezekana. Hivi KMC imegharimu kiasi gani? KMC Complex
Kwa hesabu ya haraka haraka
inazidi bilioni 20.
20.
Inafika.
Walisema bilioni 24.
Inazidi 24.
Inafika.
Kwa kama tufanye 30 tukigawa hapo Tukifanya 30 KMC upo Dar es Salaam, ukigawa kwa hiyo 150 hapo maana yake ni viwanja vitano hivyo.
Au uwanja mzima sasa.
Vipya. Kwa hiyo kwenye maboresho kumbe tungeboresha viwanja vingi sana. Hilo la pili, lakini lingine nikaa najiuliza iliwezekana vipi kutoka makadirio ya awali ambayo yalikuwa yanacheza kwenye bilioni 177 mpaka mkataba unakuja kusainiwa pesa ikaongezeka kiasi kikubwa na bado huo mkataba ukasainiwa.
Bwana, uwanja wa KMC umegharimu pesa za Kitanzania bilioni 11.8.
11 ambayo tulienda.